Hello my people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. I miss you. I miss you so much. I love you my people. I appreciate for you taking time to visit my video, to subscribe, to share, to comment, to like. I love you. I appreciate. I'm not taking this for granted, my friends. Thank you so much. Kwa wale wanaotaka vifaranga vya kroiler, wanaotaka vifaranga aina ya kroiler, hii ndio namba ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kuwasiliana na mzalishaji wa kroiler. Huyu ni mtaalamu sana, anajua hawa kuku ni F1, F2, 3 na kuendelea. Kwa hiyo utakapokuwa unaongea naye utamuuliza maswali yote unayotaka na yeye atakujibu, atakuelekeza cha kufanya. Unapopiga hii simu unamlenga yeye mwenyewe mkurugenzi wa kampuni ya uzalishaji wa vifaranga vya kroiler. Sawa jamani. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Oh, only Tanzania we are blessed. That is the truth. That nowhere in this world you can find such minerals. Only Tanzania. Karibuni sana, karibuni sana. Tunawapenda sana. Nawashukuru wote ambao mmekuwa mkinitia moyo, mmekuwa mkiniombea, mmekuwa mkinihamasisha. Na kweli nikikaa hivi nisipoposti, yani watu wananiambia madam, tunajifunza sana kutoka kwako, tafadhali jitahidi tu utuletee kitu. Nashukuru, nawapenda sana na nawashukuru sana kwa sababu mnathamini na kuona kile nafanya kumbe kinawasaidia. Nashukuru sana. Sasa ni watu wamekuwa wakiniuliza sana, wanataka vifaranga vya miezi miwili vya Sasso. Mimi siuzi vifaranga vya miezi miwili. Ukitaka vifaranga vya miezi miwili, badala ya kununua kwa mtu aliyefuga miezi miwili wewe ukanunua, ni afadhali uchukue vifaranga kwa wazalishaji. Alafu wafuge vizuri sana, walishe vizuri sana. Watakapofunga miezi miwili, utakuja kunitafuta. Hata wakifunga hiyo miezi miwili, hakuna kifaranga kitakufa. Kama tu utafuata hizi formula ambazo tunapeana hapa. Na kibiashara, Sasso, kwa wale ambao maeneo yao broiler hawafiki kabisa, lakini wanapata Sasso kibiashara, Sasso anauzika vizuri akifunga miezi mitatu. Akifunga miezi mitatu, huyo sasa utamlisha vizuri, atanawili vizuri, na akifika miezi mitatu unamuuza kama nyama. Huyo kuku anakuwa mkubwa, anakuwa mzito, anakuwa na nyama, na utawapata wateja wengi sana. Lakini vifaranga vya miezi miwili nyama yake inateleza pia, inakuwa sio nzuri sana kibiashara. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara ya Sasso ili wakulipe, walishe bila kuwabania, ndani ya miezi mitatu neti utauza au kuku utakuja kuniuliza. Mimi nawapenda sana, ndio maana nawaambia ukweli. Mimi siwezi kukuambia uongo kwa sababu hainisaidii. Kile ninakijua ndo nakuletea hapa. Nikija hapa nianze kuongea kimafumbo mafumbo, vingine ni vihifadhi, alafu iwe nini, hainisaidii. Ninapokusaidia wewe, Mungu ananisaidia mimi. Namfurahia sana Mungu kwa sababu wengi wameanza kufuga kupitia mimi. Wengi, yani ni maelfu, sio ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Nchi nyingi napata, yani napigiwa simu kutoka mpaka Dubai, South Africa, watu wananipigia, wananiuliza jinsi ya kuwaokoa vifaranga wasife katika hali ya vifaranga. Kwa hiyo ni wengi wanahamasika kufuga kwa sababu tu watu wao wanatishiwa, wanakufa sana broiler. Wengine wanasema wanakula sana, kuku yoyote anakula, anakwambia. Hakuna kuku asiyekula. Ni wewe kuwa na mahesabu na malengo, au kuku unafuga ili uishi nao, au unafuga kwa ajili ya mapambo, au unafuga kibiashara. Ukishajua unafuga kuku wako kibiashara, hautacheza kwenye kuwalisha, ili usiwalishe muda mrefu afu wavamiwe na magonjwa, uingie gharama za kuwatibu. Unafuga muda mfupi, kuku wa maana, unauza pesa yako, unaweka ndani, mtaji unarudisha kazini. Hivyo kila biashara lazima uikubali kuisimamia kwa miguu miwili. Simamia vidole, lisha kwa nguvu vizuri, yani to the best. Alafu uone yule kuku atakavyokushukuru kwa kunenepa, kwa kustawi. Unakuja sokoni, wewe ndio unapanga bei, sio muuzaji. Sio muuzaji anafika, unamwambia kuku shilingi 12,000, ananyonga nyonga shingo, mara sio aondoke, anajidai anaenda kutafuta kwingine. Hawa hawataondoka. Wakifika hapo wakiona wao kuku ni wazuri, wazito, wanene, hata ungesema 15,000 wananunua bila manunguniko.
Na Sasso ukimlisha vizuri anakwenda haraka sana. Sasso yani anakwenda haraka kuliko yani kama broiler tu. Kwa sababu unajua Sasso ni mixed breed, imechanganywa kienyeji kiasi na broiler. Kwa hiyo ukiwalisha vizuri, kama unataka kufuga kwa nyama kwa faida, walishe miezi 3. Kuku yoyote ukimfuga vizuri, bei unapanga wewe, mteja hawezi kukupangia bei. Lakini kama unafuga kwa mashaka mashaka, unabania chakula, unaambiwa miezi 2 lisha chakula cha kiwandani, wewe mwezi mmoja hujafunga, unachukua cha kiwandani unachanganya na pumba unawapa. Wewe ndio unaojichelewesha na wewe ndio unayeharibu biashara yako. Ukifuata maelekezo utakuja kunishukuru. Utakuja kunishukuru kabisa. Utasema, "Hey, madam, kasoda yako au kavocha yako." Tunaelewana? So be serious kwa wale ambao mnataka kufuga Sasso. Lakini kwa wale mnaotaka kufuga kroiler, jamani, kroiler ni anakwenda taratibu kama kuku wa kienyeji. Kama unataka kufuga kuku wa nyama kwa kroiler, ujue miezi 6 ni inakuhusu. Miezi 7 inakuhusu, 8 inakuhusu. Ukifanikiwa kumfikisha huyo kroiler miezi 7, baada ya kufunga miezi ile miwili wanakula chakula cha kiwandani, alafu mwezi wa 3 unaanza kuwachanganyia vizuri. Wakifika miezi 7 kroiler, unauza mpaka 35,000 mpaka 40,000 kuku mmoja. Ni midude, yani ni midude. Inajaa mno. Lakini hapa katikati wanakuwa taratibu. Wakishafunga miezi 4 unaona wanaanza kunyoka, wanarefuka. Wanapoanza mwezi wa 5 mwishoni kwenda wa 6 wanaanza kutenga sasa. Ndo wanajaa. Unakuta jogoo refu hilo. Niliwahi kufuga hapo nyuma, nilikuwa na majogoo mawili hivi katika majogoo mengi nilionayo. Jogoo yule alikuwa mkubwa, yani ukisimama naye hivi anakufikia mpaka magotini. Ilikuwa mtoto wangu akishika chochote kile anakula. Jogoo yule akimuona tu anamkimbiza. Mtoto wangu anakimbia, analia, anamkimbia kuku. Kulikuwa kuna hao kuku wawili, hata mimi mwenyewe nikipita tu nikiwageuzia hivi mgongo wanaanza kunipiga mabuti ya nyuma. Lakini ni wakubwa na akikupiga panauma eti. Wamestawi wakubwa. Ukilisha chakula cha kiwandani miezi 2 Sasso au kroiler, mwezi wa 3 ndo unaanza kuwachanganyia chakula. Au kuku hawatakusumbua hata na magonjwa. Lakini kuna mtu amenipigia simu ananiambia kuku wangu wana wiki 3 nimeanza kuwachanganyia chakula cha kiwandani na pumba. Nikamwambia kongole kwako, hongera kwako, nikusaidie nini? Sasa nimeona wameanza kusinyaa, kukusanya mabawa. Nikamwambia wewe usinichoshe. Nilimjibu hivyo, wewe usinichoshe. Nilikuwa nasikiliza clip yako nikaona imenisaidia sana. Nikamwambia wewe usinichoshe. Ungekuwa umesikiliza video vizuri, imekusaidia sana, usingewapa kuku hawa chakula cha kuchanganya eti cha kiwandani na pumba, kuku hata mwezi mmoja hajatimiza. Umeshawahi kusikia mimi naongea hicho kitu? Nenda kasikilize upya. Nisaidie tu hapa. Nikamwambia siwezi kuongea na wewe, somo lako ni refu. Siwezi kuongea na wewe kwenye simu. Nenda kasikilize zile video 3 4 kwa uhakika, upate elimu bora. Alafu vile vidogo vidogo ndio uje uniulize hapa, nitakusaidia. Lakini saa hizi kuku hawajafunga hata mwezi mmoja, umeanza kuchanganya chakula cha kiwandani na pumba. Wewe kujiandaa kufuga, umeiga kufuga. Ukakae chini uanze upya. Ndio nimwambia hivyo, uanze upya. Au kuku watakusumbua, watakufa. Na ukienda duka la madawa, wale sio wataalamu, wale wanajua kuuza tu dawa. Anachukua dawa yote anakupa. Ataua kuku wako hao wote. Ambacho naweza nikakusaidia, nenda dukani, kanunue chakula cha dukani, uwalishe hao chakula hicho cha dukani mpaka watimize miezi 2 net. Alafu ndo urudi tena kwangu. Akasema, kwa ina maana mimi sijakuelewa kule. Nikamwambia rudi kasikilize. Siwezi nikakufundisha kwenye YouTube, nalipa hela kukuingizia hiyo video na tena uje kwenye simu nianze tena kukusimulia upya. My friend, are you paying me consultation fee? Nirushie 20,000 nikupe lecture ya moja kwa moja. Yaani ukinilipa 20,000 ndo nakupa lecture ya moja kwa moja unachotaka ujifunze hapo kwenye simu. Kwa sababu huo muda wangu pia chaji kwenye simu nayo inaisha. Si unajua umeme tunalipia luku. Hivyo navyo ni uchumi. Ukiwa mchumi kila kitu kina involve money. Kila kitu kina involve money. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe tu uwe smart. Kuku wa Sasso Kroiler wanakula chakula cha kiwandani mpaka wamefunga miezi 2. Kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, sisi wafugaji wadogo wadogo. Lakini ukienda kwa wanaozalisha, analisha chakula cha kiwandani mwanzo mwisho, kwa sababu chakula anazalisha mwenyewe, vifaranga anazalisha mwenyewe, kwa hiyo ana faida zote. Lakini sisi ambao tunafuga tu wafugaji wadogo wadogo, unajitahidi walau uwalishe, uwatoe kwenye uchanga ule kwa chakula bora.
Alafu baadaye ndo unaanza kuwachanganyia pumba, mashudu, alizeti, nini nini hivyo na viungo vyote, bila kusahau DCP, bila kusahau chokaa, bila kusahau mifupa, ili wasikusumbue hapo baadaye. Tunaelewana jamani? Nimesema namba ya mama ya mkurugenzi anayezalisha vifaranga vya Kroiler Buza. Nimekutajia namba, narudia tena hii namba. Kesho usipige tena simu eti Kroiler anapata wapi? Hii namba ndo nakutajia hapa. 06 20 44 08 63. Narudia tena namba ya wazalishaji wa kuku aina ya Kroiler Dar es Salaam Buza, 06 20 44 08 63. Mungu akubariki sana. Mpigie haraka sana huyu, alafu akuingize kwenye foleni. Foleni ni kubwa mno. Foleni ni kubwa mno. Akikwambia utapata mwezi wa 9 wala usishangae. Ana wateja wengi sana na vifaranga vyake. Mimi kwangu havijawahi kunisumbua. Sasa ni sijui pamoja na utaalamu wa kufuga na usmati vinachangia, lakini kwangu havijawahi kunisumbua. Fuata mafundisho, fuata maelekezo, ufugaji wako hautapata shida na wala hautajuta. Watu wanasema jamani, sijawahi kufiwa na vifaranga toka nimeanza kukusikiliza dada wewe. Nakupenda bure. Watu wana comment hapa. Wengine wanakuja tu na ubishi, wametanguliza mapembe na ubishi. Hawataki kupractice alafu waone ukweli, wanabishi tu, wanabishi tu. Hao ndo watu ambao hawataki kubadilika. So you have to be flexible. Nawapenda sana. Mchana mwema. Ciao.